Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Kusafirisha mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi mji wa pwani wa Tanga nchini Tanzania. Shinikizo lisilopungua kutoka makundi ya kutetea mazingira chini ya hashtag ya Stop EACOP limepelekea benki zaidi na kampuni za bima kujiondoa kwenye ufadhili wa mradi huo wa bomba la mafuta. Wiki hii tu mradi huo ulipata pigo kubwa baada ya kampuni ya bima Allianz Group kujiondoa ikiungana na benki 15 na makampuni saba ya bima ambayo ni pamoja na HSBC, BNP Paribas na Swiss Re ambayo yamekataa kutoa ufadhili wa kifedha kwa mradi huo kufuatia kampeni inayoendeshwa na mashirika kadhaa ya kutetea mazingira yanayoongozwa na kundi la kimataifa la 350.org. Mwenzangu Jacob Safari alizungumza na mwandishi na pia mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka Uganda, Ali Mutasa, na kumuuliza mtazamo wake kuhusu athari zitakazotokana na kususiwa huko. Hivi ndivyo alivyoeleza.
Kwa hakika inategemea kampuni yenyewe inajitoa, kwa sababu wale wakubwa kama kampuni ya Uchina ya mafuta na pia Total ya Ufaransa, wao ndio kwa hakika ndio wanashikilia mradi uendelee mbele bila shida yoyote, ingawa kuna watu ambao wanapendelea mambo ya hali ya mazingira na kadhalika, au wanaleta fikra ambazo hapa ni ngeni kidogo, kwa sababu kwa watu walio wengi Uganda hawafikirii sana upande huo, watu wanafikiria zaidi pesa na kipato cha kuingizwa.
Wapo wanaojiuliza kwamba miradi kama hii ikipingwa, kweli kuna hoja muhimu za mazingira na mambo kama hayo, lakini Afrika itaendelea vipi? Kwa kuwa Afrika inahitaji maendeleo, sio?
Inaweza kuendelea, almuradi ni kwamba kile kinachofanyika ni kitu ambacho kitazalisha maendeleo halisi. Kwa mfano, ukichukua nchi kama Nigeria ambayo ina mafuta mengi, lakini angalia hasara iliyotokana na utajiri huu wa mafuta katika Nigeria, na Nigeria ambayo ingekuwa hivi sasa labda iko mbali sana katika maendeleo, inajikuta inatapatapa.
Afrika ama Uganda ama Afrika Mashariki sasa hivi inahitaji nini zaidi, uhifadhi wa mazingira au maendeleo yatakayotokana na miradi kama hii?
Yote mawili yanahitajika.
Huko Rwanda, habari iliyogonga vichwa vya habari wiki hii ni makubaliano baina ya serikali ya mjini Kigali na ile ya Uingereza kuhusu kupelekwa nchini Rwanda baadhi ya watu wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza. Hatua hiyo hata hivyo imelaaniwa vikali na wanasiasa wa upinzani na makundi yanayowakilisha wakimbizi nchini Uingereza. Makundi hayo yanasema mpango huo hauwezi kufanya kazi na unadunisha utu. Rwanda ilithibitisha siku ya Alhamisi kusainiwa kwa mkataba huo wa mabilioni ya dola kati yake na London. Na kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera alitutumia ripoti ifuatayo.
Zoezi la kutia saini mkataba wa kuwapeleka nchini Rwanda wahamiaji haramu kutoka Uingereza limefanyika mjini Kigali katika makao makuu ya Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Rwanda, ambapo mawaziri husika kutoka Rwanda na Uingereza walitia saini mkataba huo. Baada ya zoezi hili, mawaziri hao walifanya mkutano na waandishi wa habari. Katika mkutano huo, waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Dr. Vincent Biruta na mwenzie waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel wamesema wakati huu utatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano na sheria za kimataifa na utawapa haki wahamiaji hawa ya kuomba hifadhi nchini Rwanda na haki ya kufanya shughuli zozote za kujikimu, ikiwa ni pamoja na haki ya kupata masomo kwa muda wa miaka 5 ili kuwapa maarifa. Kwa mujibu wa makubaliano haya, wahamiaji hawa watakuwa na haki ya kupewa hifadhi na haki ya kupata kazi kama raia. Suala hili kidogo linawapa wasiwasi baadhi ya wananchi kama huyu ambaye alitaka tubane jina lake.
Hao watu wanakuja Rwanda, wanakuja wakiwa na uhuru kabisa wa kuishi kama raia watakaopenda, wana haki sawa na raia wa Rwanda. Hii kidogo inatoa changamoto kwa taifa kama la Rwanda ambalo ukosefu wa kazi bado ni changamoto kwa raia wake.
Na sasa tunatupia jicho matukio katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mwanzoni mwa wiki hii kundi la uasi la M23 lilitangaza kuwa linajiondoa katika maeneo lililoyakamata mashariki mwa nchi hiyo, likisema lengo lao ni kutoa nafasi kwa serikali ya Kinshasa kutafakari upya makubaliano iliyosaini na waasi hao. Katika mahojiano na mwenzangu Sudi Mnette, msemaji wa M23 Willy Ngoma alieleza zaidi juu ya malengo yao hayo.
Kurudia Kongo, tulifanya miaka 5 milimani huko huko juu milimani, hakuna hata siku moja tulikuja shambulia ngome za FARDC, hakuna. Tulisaini mkataba na Tshisekedi, walisema tusubiri watatimiza maneno tulisikilizana, lakini hao ndio wanakuja tena wanaanza shambulia tena ngome zetu, na hiyo tunashangana sana, na hiyo tunajibu peke yake kwa mapigo ili tujilinde. Sisi tunapenda amani, si hao ndio wanaingiza hali tete, haiko sisi bwana.
Katika makubaliano haya na serikali ya Kongo, nini mnataka?
Jeshi letu irudie ndani ya jeshi ya Kongo, juu tulikuwa ndani ya jeshi hiyo. Kama wakatala hiyo, wafanye maneno yote, turudi vijijini. Tunakubali hata kurudi vijijini, sisi tunakubali, lakini wafanye maneno yote kuwe ndani ya amani.
Hata hivyo, hilo sharti la waasi wa M23 kuzungumza tena na serikali ya Kinshasa limetupiliwa mbali na wabunge wa eneo la mashariki mwa Kongo katika mkutano wao na waziri mkuu wa nchi hiyo Jean Michel Sama Lukonde ambaye alifanya ziara katika mkoa wa Kivu Kaskazini wiki hii. Mmoja wa wabunge hao Promese Matofali aliyeshiriki katika mkutano na waziri mkuu alizungumza na mwenzangu Jacob Safari na kueleza kwa nini hawataki duru nyingine ya mazungumzo na M23.
Hatutaki kwa sababu hiyo inakuwa sasa kitu yenyewe inaanja tena inaisha, inaanja inaisha, kwa sababu kumekuwa mazungumzo mara ngapi na hao watu. Tulizungumza nao wakati walikuwa ndani ya kundi yao ya CNDP. Government yetu ilizungumza nao, wamezungumza nao wakati wamekuwa kwenye kundi yao ya M23. Tena leo wanaomba ingine mazungumzo tena, hapo kesho tena watapenda ingine mazungumzo. Sasa hiyo inakuwa kitu, na watu wanateseka, watu wanakimbia huko Rutshuru, watu wanauawa na pesa nyingi ya serikali inaendelea. Inaomba hiyo kitu tuimalize.
Kwingineko Afrika, kwa muhtasari, mamilioni ya watu nchini Somalia wako hatarini kutumbukia kwenye baa la njaa, ambapo watoto hasa ndio wanaokabiliwa na hatari kubwa inayotokana na ukame ulioongezeka nchini humo. Tahadhari hiyo imetolewa Jumanne na Umoja wa Mataifa. Taarifa ya mashirika ya umoja huo imeendelea kueleza kuwa asilimia 40 ya wakazi wa Somalia wanakabiliwa na mazingira ya njaa kutokana na ukosefu wa mvua, ongezeko kubwa la bei ya vyakula pamoja na kukosekana kwa msaada wa fedha. Nchini Afrika Kusini, mvua za muda mrefu pamoja na mafuriko katika mkoa wa KwaZulu Natal zimesababisha watu zaidi ya 20 kupoteza maisha, ikiwa ni kwa mujibu wa maafisa wa mkoa huo. Jeshi la taifa lilipelekwa katika mji wa Durban na maeneo yanayozunguka eneo la eThekwini kwa ajili ya kusaidia katika operesheni ya uokozi, wakati ambapo wakazi wakikimbia maeneo yaliyozongwa na mafuriko hayo. Serikali ya Sudani Kusini ilitangaza Jumanne wiki hii kuunda kamandi ya pamoja ya kijeshi kuunganisha vikosi hivyo kutimiza kipengele muhimu cha makubaliano ya amani yaliyosainiwa mwaka 2018 ambayo waangalizi wanatumai itasaidia nchi hiyo kujinasua kwenye vita vya miaka mingi. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali SSBC lilitangaza amri kadhaa za rais ikiwa ni pamoja na uamuzi wa Rais Salva Kiir kuwabadilisha wakuu wa kijeshi, polisi na vikosi vya usalama na kuwaweka baadhi ya maafisa kutoka vikosi vitiifu kwa mpinzani wake Riek Machar. Na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock Alhamisi wiki hii alitarajiwa kufanya ziara katika taifa la Niger katika ukanda wa Sahel. Mazungumzo kati ya waziri huyo na viongozi wa Niger yalilenga kuangazia masuala ya tabia nchi pamoja na matatizo ya upatikanaji wa chakula katika nchi hiyo. Awali, waziri Baerbock aliizuru Mali na Jumatano alisema huenda wanajeshi wa mataifa ya Ulaya wasishirikiane na wale wa Mali endapo Mali itaendelea kuwatumia mamluki kutoka Urusi. Basi msikilizaji, hayo ndiyo tuliyoweza kukusanyia katika makala ya Afrika wiki hii. Asante kusikiliza, na kutoka mjini Bonn, mimi Daniel Gakuba na kuaga nikikutakia mapumziko mema katika wikendi hii ya Pasaka.